Now, a section of farmers from Tinderet in the county of Nandi are in panic over possible poor production after observing stunted growth and discoloration in their maize crop weeks after planting. The new development comes amidst the raging controversy around fake fertilizer distributed to farmers in the subsidy program. Elvis Kosgei with that story.
Kennedy, a maize farmer in Tinderet in the county of Nandi, narrated how his maize plantation has been affected after using Kel Green fertilizer. He fears the challenge could be caused by the fertilizer he purchased at the National Cereals and Produce Board depot.
Panda kuna hii mahindi yetu ingine imekatalia chini, haijasonga hata iko na purple color, na ukiangalia haina afya hata kidogo. It's like hiyo mbolea ilikuwa totally fake, sababu haijasaidia mimea yetu.
Tungeomba serikali iweze hata kutuma watu ambao watakuja tunahofia kwamba hii mchanga yetu imeharibika, maana hatujawahi kuona kazi kama hii. Hata mahali tumepanda mahindi yenye iko tulitumia mbolea tofauti na hii. Mahindi imefanya vizuri na hii yenye tulitumia na hii Kel Green, hii ndio imefanya mbaya sana.
Philip Kipsang, another farmer, said that his maize crops have shown characteristics of having stunted growth.
Sasa tunashindwa, wenye waliathirika na hiyo mbolea watalipwa, alafu kwa vile hata kazi imeharibika, sababu hata chakula hatutapata, school fees hatutapata.
Kurudia mahindi kwetu hapa inaenda na season. Saa hii tunaelekea mwezi wa tano, haitafanya kwa maana kurudia ni hasara kabisa. Heri compensation, kwa maana hatutapata kitu. Ukirudia mahindi mwezi wa tano ni matawi tu, itakuja kama miwa.
They now want to be compensated, even as they urge the government to fast-track the issuance of top-dressing fertilizer to the affected farmers.
Uwe compensated haraka iwezekanavyo, kwa sababu season inasonga na hii mahindi imekatalia chini na isongi hata kidogo. Ukilinganisha na yenye nilipanda wakati mmoja na hiyo, hata huwezi ukaamini. Hii imekatalia chini, hiyo ingine imeenda yenye nilitumia mbolea ya mafuno.
Ime lose value, then it compensate na waone ile kitu wanaweza kufanya ili hiyo nini ya rutuba ya shamba ipate kurudi.
This comes as the Law Society of Kenya called on the government to take action and address the alleged fake fertilizer. They threatened to petition Parliament to initiate the removal of Agriculture Cabinet Secretary should the ministry fail to address the issue.
And an audit report tabled to members of the public. We need clear explanations and not sideshows on what has since happened. The period that we have given for the demand to the CS is a 7-day demand notice. Should the ministry fail to put up and put in place the recommendations that we have since made and the other necessary measures by lapse of our demand period, we will take necessary action against all parties involved and bestow with authority in the matter.
2 weeks ago, President William Ruto ordered that farmers who were sold fake fertilizer to be compensated. Elvis Kosgei, KTN News, Nandi County.
In the